Zimeshatokea chaguzi tano bara na nafikiri tatu, mbili au tatu Zanzibar. Msimamo wetu kama chama tulisema hatushiriki hizi chaguzi. Sasa jana nimesikia Zanzibar mnamgombea. Allah, astaghfirullah. Nasikia Zanzibar mnamgombea. Tena ameshateuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni Zeke bana. NEC imeshampitisha. NEC wale wale waliochakachua kina mama. Mwenyekiti yule yule wa NEC waliotuibia kura nchi nzima. Mkurugenzi yule yule wa NEC na kanuni zile zile ambazo zimeweka watu wetu magerezani mpaka leo. Yaani tunasema huenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa kuwategemea watu wale wale kwa staili ile ile na kutegemea majibu tofauti. Haya ndio mambo ya msingi tumwambia Samia Suluhu Hassan mama, tunataka tukutane tuzungumze. Tukishazungumza kuhusu mustakabali wa uchaguzi wa nchi hii, then tunaweza kufikiria kama chama sasa turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu kuna muafaka tumeshauweka kuhusiana na haki zetu katika uchaguzi. Sasa leo chama hiki hakiwezi kuwa mateka wa mtu mmoja. Misimamo ni misimamo na imenyoka kama moto. Zanzibar mmekuja na mgombea, tunauliza jamani, Zanzibar hivi hiki chama kila mmoja akaamua kufanya maamuzi, hiki ni chama cha siasa tena? Yaani Pemba mkafanya maamuzi yenu, Unguja wakafanya maamuzi yao, Mbeya wakafanya maamuzi yao, Bawacha wakafanya maamuzi yao, Bavicha wakafanya maamuzi yao. Kuna chama hapo? Ni hivi ndugu zangu, hiki chama kinaongozwa na katiba. Katiba. Na katiba ya Chadema imesheheni kweli kweli, inatoa haki nyingi sana. Na tunapozungumza katiba, katiba